Naam, hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa sana la wasanii kujihusisha ama kuweka nyimbo zao katika mitandao tofauti tofauti. Lakini siku kadhaa zilizopita kulikuwa na moja kati ya masterclass ama workshop moja matata ambayo ilikutanisha wadau wa muziki ambao ni wasanii, promoters, producers na watu wengi ambao wanajihusisha na kiwanda cha muziki, na ilihusisha pia wale giant wa muziki wetu nchini Tanzania, kasoro Kiba tu hakuwepo kutokana na kwamba yeye yuko nje ya nchi. Sasa hawa giants wetu bwana walikuwa kila mmoja na mawazo yake tofauti. Ila issue ambayo iliingia katika vichwa vya watu wengi sana ni kauli ambazo alizitoa Diamond Platnumz. Kwanza kabisa alizungumzia kuto kushindana, haamini kwenye kushindana, anasema hakuna asiyejua kwamba Harmonize ni msanii mkali ama Alikiba ni msanii mkali, na aliweka wazi kutofautiana na Rayvanny wakati anaondoka, na hayo hilo tuliweke pembeni. Lakini kubwa alikuja kwenye hizi alipondea moja kati ya platform ambazo wasanii wengi Tanzania wanazitumia na wanaitumia kuuza na kununua mziki wao. Alisema yeye haamini kama ni sehemu nzuri sana huko wasanii kupeleka mziki wao. Narudi kwako Teacher, moja kati ya wadau wa muziki ambao wewe mwenyewe pia uliisikia hili na unalifahamu na ukalifuatilia kwa ukaribu zaidi. Unadhani kilichosababisha kwa Diamond Platnumz kutoa kauli kama ile ni ukongwe wake kwenye game au haamini kama hao wasanii wengine wanaweza kafanikiwa kupitia hizo platform walizokuwa wamezitaja?
Unajua bwana, kuna kitu kimoja. Sometimes Waswahili bwana watu wa maana sana wale jamaa. Unajua Waswahili wanasema kuna msemo wao kwamba unajitekenya afu unacheka mwenyewe. Sijui maana yao halisi ni nini, lakini kitu kimoja ambacho I say basi tu. Sasa kuna kitu kimoja. Unajua kipimo au huwezi kujisifu na mbio kama huna? Nadhani hapo tunaelewana. Yaani hapo tunaelewana vizuri. Huwezi kujisifu na mbio hata siku moja kama hakuna mtu anayekimbizana naye. Ndio maana nakwambia utajisifu na mbio kwa sababu kuna mwenzio ulikuwa unashindana naye. Kwa hiyo at the end of the day nitarudi naanza kumjibu kwanza. Unajua Diamond ni legend wa muziki wa Bongo Flava, lakini legend wake hajazidi watu kama na kina AY, kina Fid Q, kina Mwana FA. Mimi naweza kukwambia legend wa muziki Bongo nambari 1. Ukianza unaanza na East Coast ambao utawagusa huko, kuna TMK, kina Nature anamaanisha Babu Aluni Inspector, sawa, kina Mkoloni, Professor. Yeah, umeona? Lakini mimi binafsi kwanza the legend of this music ndakutajia producers. Sawa, Enrico, Soundcrafters, P Funk Majani, Bongo Records, Master J, MJ Records, kuna KGT, umeona KGT. Hao ndo mimi kwangu ndakwambia ndo legend wa Bongo Flava. Sawa. But ukija kwa mziki wa Bongo Flava obviously umeanza kufanya vizuri legend kati ya nani Alikiba na Diamond. Alikiba the first. Alianza. Diamond kaja, of course ana respect yake kwenye Bongo Flava industry Diamond, kwa sababu ndo msanii wa Bongo Flava alofanikiwa zaidi. Hiyo nadiriki kusema hivyo wazi, wala alifichiki. That's why yuko na endorsement nyingi, ana makolabo makubwa na watu wakubwa kuliko msanii yeyote wa Bongo Flava. But hiyo haifanyi ujione wewe ndo kwamba huna mshindani. La hasha, si kweli. Kitu chako hicho unachokitoa, huo muziki wako unaotoa mpaka umefika pale, ulishindanishwa. Umeelewa? Ulishindani kwa wakati wako ulikuwa unafanya muziki bora. Sawa, kwa wakati ule, wakati unashindanishwa ulikuwa unafanya muziki bora, ndio maana uliwekwa ukakompewa na mtu mwingine. Ulianza Alikiba ukatoka, ukaja kukompea na kina Davido nani nani nani, at the end of the day ndio maana yuko pale. Lakini kama muziki wake yeye usingeshindanishwa, asingekuwa pale. Sisi tulikuwa tunaongelea Diamond Bongo. Si umeelewa? Ndo narudi pale pale, usijisifu na mbio, msifu na naye kukimbiza. Nadhani hapa tunaelewana. Lakini la pili, tunakuja kwenye hii issue yake ya pili. Of course aliongea kitu cha maana kwamba hakuna mtu ambaye anajua Harmonize msanii mkubwa, Alikiba and so forth. Ni kitu kizuri. Lakini tuje sasa kwenye kipimo cha music industry. Unajua kipimo kizuri cha mziki wako ni mzuri, mziki wako ni bora, mziki wako unafanya vizuri. Ni audience. Mapokezi ya wale watu ndio wanafanya mziki huo vizuri. Sasa hii ni platform ambayo tunaitumia, ni local platform.
Tunaitumia kuuza mziki wetu. Tunauza mziki wetu kutumia mashabiki ambao ndo local platform, ndo nakwambia audience inayopokea ule mziki wako ndo unachuja na kupa kwamba huu mziki nambari 1 wa sasa, huu nambari 2, huu nambari 3. Na ile tunajua inakuja kwa nini nimesema local platform? Kwa sababu ni local platform inayokuja kutupa feedback wakati wa kuandaa nani zako, tamasha zako. Kwenye tamasha zako ndo unakuta ile crowd inayokuja, hiyo ndo inaamini kwamba mziki wako kwa sasa ni bora na uko on peak. Hiyo ndo maana nimesema ni local platform nambari 1 duniani ambao wasanii wengi wanaitumia. Umeona? So kwanza hiyo inatakiwa tuipe respect hiyo local platform nambari 1, na inatakiwa tuiheshimu. Wasanii inatakiwa wajifunze kuheshimu mashabiki.
Itaje tu
Yani local platform ya kwanza ni mashabiki wanaosikiliza mziki. Hao ndo local platform nambari 1 ambao wasanii wote inatakiwa waheshimu. Wale ndo wanaosikiliza huko mtaani, na ndio maana msanii ukiandaa tamasha wanakuja. Ile ndo local platform ambayo msanii unapata hela kwa kutumia viingilio. Sawa? Na kwa nini nasema local platform pia? Hiyo local platform ndo wanaotumia ma station makubwa ya radio na TV kuwalipa ile nini mnaita?
Ile mirabaha.
Mirabaha. Sawa? Ndio maana nasema hiyo ndo local platform ya kwanza ya msanii, nataka aipende na kuiheshimu mno. Ndio inayompa hela. Hii ndo local platform kubwa ambayo inaingia karibia kila sehemu ya platform zote zilizokuja baadaye baada ya utandawazi. Ukija platform namba 2 inayomtambulisha msanii kwenye kazi zake na kuonyesha kazi zake ni kubwa, ambazo hata wasanii wenyewe wakiombana collab wenyewe kwa wenyewe wanatumia kupima uwezo wa yule msanii ni mitandao. Sawa? Kwa sababu platform zinazofuata zote zinatumia mtandao, ndio maana zigeneralize kwamba kwenye mtandao. Kuja platform za kuuza audios, platform za kuuza videos, zote zinatumia mtandao. Hizo zimekuja baada ya local. Lakini kikubwa, mind you, hii mitandao bado ina depend kwenye local platform nambari 1. Sawa? Ambayo kitaaluma tutasema analog platform. Sasa hizi si digital platform, ile ni analog platform, lakini still hii digital platform haifanyi chochote bila analog, inategemea analog platform. Umeona? So ni vyema tukaziheshimu, na kwa sababu ndo zinazotupatia picha halisi ya mziki wetu umekuwa kiasi gani na umefikia level gani, na ndo inayotupa nguvu ya kukompea mziki wetu na mataifa mengine. Sasa unavokuja msanii mkubwa, unavokuja kusoma, unavyosema tena na nukuu alisema sipendi kuitaja. Yeye na mnukuu yeye Diamond alisema sipendi kuitaja kwa sababu inawadanganya wasanii wengi kwamba wanajiona wakubwa, lakini nilicheka kidogo nikamwambia ni msanii mkubwa, lakini hapa hata uongozi pia sema ni mawazo yake binafsi, si hayahusishi uongozi, lakini kapotoka. Ni msanii mkubwa, lakini teka ya heshimu hiyo. Yeye ni msanii namba 2 Afrika Mashariki kwa kufikia viewers milioni 100 ukimuondoa Rayvanny. Sawa? Sawa? Kwa Afrika Mashariki na Kati ya. So ukija kwa platform aloko naipondea, naruhusiwa kuitaja eh? Ni Boomplay. Boomplay ndio platform nambari 1 Afrika. Nambari 1 Afrika. So Afrika Mashariki labda Tanzania peke yake, nambari 1 Afrika ambayo wasanii wanaitumia Boomplay. Na afu uzuri Boomplay iko na options. Option kibao, kuna option ya VVIP, kuna option ya VIP na kuna option ya normal. Sawa? Msanii anaingia mikataba huko kote. Naamini hivyo, sina uelewa mzuri zaidi, lakini naamini hivyo. Na kwa sababu Hatua TV ni television yetu kubwa sana, naamini tunaweza tukampata mmoja wapo wa wadau mkubwa wa Boomplay akatupa majibu halali. Lakini na uelewa wangu mimi, kwa sababu napenda sana kufuatilia muziki, mimi naelewa kuanzia platform gani inalipa kiasi gani mpaka platform ya mwisho. Kichofanya Diamond aidharau Boomplay nadhani kwa sababu ya malipo. Malipo ndio amefanya Diamond aidharau Boomplay. Lakini mind him na mind him kwamba Boomplay ndio lomtambulisha zaidi Afrika Mashariki, na hakuna sehemu ambayo Diamond amesucceed kwenye listeners audience kama Boomplay. Hakuna platform yoyote inayoongoza duniani. Sawa.
Hakuna platform ambayo Diamond ameizidi kufikisha viewers milioni 100 na kuendelea, saizi anaenda karibia 200 kama Boomplay. Si yoyote, si zile audience zote wapo kule. Na ndio maana na mimi nakubaliana na wasanii wengine kutumia Boomplay kama moja ya chombo cha kupromote muziki wao na kujivunia kwamba muziki wangu umefika sehemu kubwa. Ukweli, labda nikuulize swali mwandishi, kuna nyimbo ya Jay Melody
Yes.
Nakupenda, ndio nyimbo ambayo Afrika Mashariki imeenda mbali. Sawa, uongo kweli? Kipimo gani umetumia wewe mwandishi kujua kwamba ile nyimbo imeenda mbali?
Listeners, streams na katika mitandao hii.
Yes. Streams namba moja ipi?
Boomplay.
Asante. Sasa how comes uniambie Boomplay sio kipimo cha kusema nyimbo yako imeenda? Na tunaona kweli nyimbo imeenda. Na nyimbo ndio ilompa mafanikio Jay Melody, uongo kweli? Sasa utaniambiaje wewe msanii mkubwa unasema kwamba eti nani hii Boomplay sio platform ya kujivunia kwa msanii kwamba muziki wako umefika vizuri? Hapana. Asidharau platform kwa sababu ya malipo. Shukuru kile kidogo unachokipata kuliko kukosa. Si unaelewana? Tulikuwa tunapigia kelele mirabaha, mirabaha, hakimiliki, sio hatimiliki nini. Ndio zimeanza kutoka kuanza mwaka jana. Lakini hii mitandao imekuja imepick off. Inawapa kile kidogo. Imagine umekusanya kwenye Boomplay, naruhusiwa kutaja platform nyingine? Unaruhusiwa, umekusanya kiasi chako kile kidogo kwenye Boomplay, umekusanya kwenye mziki, sawa? Mkito, sawa? Umekuja sijui Spotify, Amazon, Tidal, YouTube. Ukikusanya ukichanganya kile kipato chako kinakuwa kikubwa. Kwa usidharau. Na huku kwenye hiyo Boomplay unaoidharau wewe Diamond Platnumz, ndo kwenye mashabiki wako wengi. Umeelewa? Platform nambari moja ambako Diamond saizi ndo amekuja amempick mpaka Rayvanny ni Boomplay. Yeye ndo saizi anaongoza. Anafuata Rayvanny, anafuata Harmonize, anafuata Zuchu. Hao ndo wasanii wamefikisha nani, wamefikisha viewers milioni 100 kwenye listen. Naweza nikamuelewa kidogo kama alikuwa anaipondea Boomplay kwa upande wa kipato, lakini usidharau kwa sababu ndo yenye huge audience yako ninayokutambulisha zaidi Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Nambari moja platform inayotambulisha wasanii sasa hivi Boomplay. Hiyo ndo platform nambari moja. Wasanii wote mnaojifanya nyinyi ni wakubwa, sijui nini nini nini, msitudanganye, tunajua. Nambari moja platform inayotambulisha wasanii Afrika, wasanii wa Afrika wote, yani kuanzia Burna Boy, Wizkid, Davido, wote. So wewe Diamond unajiona mkubwa, au wasanii wakubwa zaidi, au platform namba moja inayowatambulisha Boomplay. Sawa. Utofauti wetu ni mmoja. Kwa nini wale wanaeni hela ndefu ya Boomplay? Kwa sababu moja, wale nyimbo zao ili uweze kuzidownload lazima uzinunue. Sisi huku msanii anatoa options. Sisi bado hatujajifikia uwezo wa ku Yeah. Ndio maana sishangai ukaona Iyanii ameanza mziki juzi, ametambulishwa juzi, lakini akaja kuwa na mafanikio baada ya mwaka mmoja, akawa na mafanikio makubwa kuliko, kwa sababu hata falsafa za uendeshaji wa music industry Kenya ni tofauti na Bongo. Kuna vitu vingi sana nadhani tutakuja kujadili, hata pia uongozi wa serikali na usimamizi kama BASATA nini, kuna vitu vizuri nitakiwa visimamie kwa ajili ya maendeleo ya wasanii wetu. Tutaviongea siku nyingine. But please wasanii, naomba msije mkaidharau Boomplay hata siku hii. Ndo platform nambari moja inayowatambulisha kimziki. But within Boomplay tuwahimize na hii local platform yetu ambayo ni audience wetu, mashabiki zetu, watembelee platform nyingine, kwa sababu zile platform nyingine ndio zinalipa vizuri. Platform nambari moja kwa malipo ni Spotify. Spotify ndio inalipa vizuri zaidi. Sawa, inafuatia Tidal, inafuatia Amazon, ndio zinakuja hizi YouTube na so forth. Lakini ukija kwa Afrika Mashariki na Kati, msanii anaongoza kwa listeners Spotify ni Harmonize.
Yes.
Si umeelewa? Na msifu anayefuatia Diamond Platnumz. Sasa msilaumu Boomplay, but watumieni audience wenu kwa promote, watembelee na Spotify ili mpate kipato zaidi, kama mnavyo promote wa subscribe YouTube, kama sisi tunavyosema subscribe YouTube yetu ya Hatua TV, basi hata wao wasanii wasema subscribe YouTube yangu, sio Harmonize, sio Diamond, sio Alikiba, sio Rayvanny.
Basi na hata kwenye Spotify waambieni hivyo. Umeona? Huko kwenye Mashazam si nini, waambieni hivyo. Wataenda kule mkifikisha Spotify listeners milioni 100, milioni 1, najua mnalipwa hela nzuri. So waambieni, ila hiyo isiwe ndo chanzo cha kudharau platform na mama. Mimi kwangu nazungumzia ukiondoa local platform ya analog ambayo ni audience sisi, nambari 2 Bongo ambayo ilikuwepo tena Boomplay imekuja kupick mziki, mdundo, hizo ndo zilikuwepo hizo. Kwa mbona walishindwa kutumia mdundo? Haya, achia hiyo mbali. Namkumbusha Diamond alianzisha Wasafi.com, unaikumbuka?
Asante. Kumbe mtangazaji sitaki kuwasha.
Eh? Unaikumbuka? Unakumbuka Wasafi.com?
Aliwatoa kaka zangu akina Nikki Mbishi Mdundo akaja huko.
Iko wapi? Leo iko wapi? Aliishia wapi? Eh? I say kama anavyosemaga mwenyewe namnukuu kwamba bwana, ku run off industry ya habari au music ni ngumu, unahitaji a lot of capital. Yeye Wasafi.com iko wapi? Kwa hiyo ajue kwamba Boomplay nayo Afrika nzima ina watu ambao wanafanya kazi wanahitaji kulipwa, na uwezo wa kulipa inalipa kulingana na kipato inachoingiza. Robo tatu ya Waafrika ambao wanamiliki hizi smartphone kwa ajili ya kusubscribe kwenye Boomplay, YouTube and so forth. Sawa? Wengi wao hata hizi uelewa wa kununua nyimbo mtandaoni ni mdogo. Umeelewa? Afu mwingine hakubali, nitoe shilingi 300 yangu, 300 yangu mimi ninunue wimbo. Haiwezekani. Si bora ninunue bando langu la 2000. Ndio maana kitu pekee ambacho hii mitandao inatakiwa ibanane na wale wazee wa Google, YouTube hawa, kwa sababu ile bando ndo hela ya msanii. Sio ndo hela ya shabiki. Mtu kaweka bando lake la shilingi 3000. 3000 ile sasa inavyotumika ile mpaka iishe. Maana yule mwenye YouTube kaingiza shilingi ngapi? 3000. Sasa ile 3000 ndo ile nini kutumia ku stream ule mziki. Basi wao ndo wanataka waongee na wale watu kule, ndo ile hela hii wao wanafanya nini? Kwa hiyo uelewa wetu tofauti na wenzetu kule juu. Wenzetu kule juu kuuza nakala za music kubwa, kununua mtandao ni mtu ni sekunde, kwa sababu uelewa wao kubwa na kipato pia tunatofautiana. Kwa Diamond asidharau Boomplay. Yeye alianzisha Wasafi.com, imemshinda. Haiko mpaka kesho kwenye ramani hatuijui inasoma ngapi. Hata nginiambia hizi Wasafi.com ina wasanii wangapi nitashinda kujibu. Wamewatoa kina nanili ni Kimbishi, kina Stereo Mdundo kule wamewaleta huku. At the end of the day wako wapi? Hakuna. Mimi nilikuwa namba 1 pia. Wasafi.com nilinunua music. Umeona?
Mia tatu yako.
Yeah, nikanunua music mara kibao sana. Wasanii kibao sana. Umeona? But at the end of the day imemshinda. Ndio maana kwa asipondee Boomplay. Boomplay sidhani hata ukimfuata saizi Davido ni msanii mkubwa kuliko Diamond. Ukimfuata Wizkid msanii mkubwa kuliko Diamond. Ukimfuata Burna Boy msanii mkubwa kuliko Diamond, ataipondea kama alivyoipondea yeye. Sidhani. Anaiheshimu. Ndio maana ukimkuta Burna Boy saizi stream anaenda nusu bilioni. Anaenda saizi. Wizkid ukimuone nani Kiss Daniel juzi saizi anaenda 300 anaifukuzia. Kwa hiyo tuiheshimu platform no matter inalipa kiasi kidogo, lakini tusiache kwa promote washabiki zetu, audience yetu kwenda kutembelea mitandao mingine, subscribe, tuwabembeleze, tuwaombe wa subscribe ili tuongezee kipato chetu. Lakini hiyo haimaanishi kwamba kwa sababu unaingiza hela nyingi YouTube ndo uipondee Boomplay. Hapana, hiyo si nzuri. Kwa hiyo ni vizuri kama Diamond ni msanii mkubwa, unachokiongea, afu mind you, saizi kila utakachokiongea watu lazima wakitake positively kwa sababu ya ukubwa wako. Umeona? Kwa hiyo chunga ulimi wako, chunga mdomo wako.
Zaidi kuliko msanii.
Kufanikiwa kwako usije kwa kudharau media nyingine au platform nyingine. Hilo tu.
Okay. Shukran sana teacher. Nadhani mimi pia nimepata elimu kubwa sana kupitia hiki anachokizungumza teacher. Kuna watu kama Hashimu Chaonga, najua utapita kwenye comment hapo team WCB. Sijui utakuja kuniambia nini, lakini naamini kwa namna yoyote ile ukipita kwenye comment utakuwa umesha ujua ukweli wako. Fact yako hatuwezi kuipinga, andika vile unavyohisi, lakini iko wazi. Tukizungumza hapa streams tunazozungumzia ni Boomplay na maeneo mengine ambako tumeona wengi wanauza.
Saizi album ya Harmonize imefikisha milioni 36 streams za Boomplay. Anajivunia kwa sababu ni platform ambayo Afrika kwa ujumla tunaitumia kwa kiwango kikubwa. Si vibaya kama alivyosema Teacher kuendelea kutumia platforms zingine, lakini tunahitaji elimu katika hizo platforms zingine. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini. Bado tupo na Teacher, naamini leo ni siku ya kupata madini mengi zaidi ambayo hata wewe huenda kwa namna moja ama nyingine ulikuwa uyafahamu. Hii ni Hatua TV, with you everywhere, everywhere.